Leta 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 nonga, leta leta chupa, leta chupa,
Oya, analeta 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 jamaa wangu, analeta jamaa wangu.
Wajaza.
leta chupa jaza.
1,000 hii mwanangu, ishapanda, maisha magumu ndugu yangu, na usizingue.
1,000
1,000 hiyo.
mwanangu, maisha sasa hivi mwanangu, kwa 1,000
I see.
mzee.
Labda atuwekee nonga moja moja tu.
Tuwekee nonga moja moja tu hapa.
Haya poa, haina shida, 200 yenyewe ishapanda 200 mzee baba. Kwa hiyo ni kuvumilia.
Ni kweli. Ni kweli. Kistaarabu basi, kistaarabu.
Ya moto.
Kistaarabu mwamba. Lakini sasa kwa hii style maisha magumu mwanangu. Takiwa.
Asielewi magumu kivipi? Unaposema maisha magumu,
Hali yenyewe ilivyo. Kwanza hii hali yenyewe sasa hivi unaona ni ngumu sana. Hali ingekuwa yani ambayo inaendana na sisi kipindi kile cha nyuma pale, hali ilikuwa nzuri sana. Sasa hivi wewe unaionaje? Vyuma vimekaza mzee. Vyuma yani vimekaza, mambo hayaendi
unaposema hali nashindwa kukuelewa hali ipi make
ya kimaisha.
kimaisha. Mimi nikafikira labda hali make sasa hivi naona kama mawingu.
Hali ya mvua.
Hali ya mvua,
Wewe naye bwana hatari sana. Hali ya mvua ndio unazungumzia?
hali ya kimaisha, maisha magumu yamekaza.
Ya kimaisha ndio unazungumzia. Yamekaza sana rafiki yangu. Kwanza sasa hivi hapa nilipo na nitoke hapa kwenye hii kahawa niende zangu sasa nikaangalia mtaani hapo naweza nikapata chochote cha kuweka mdomoni. Yaani najiuliza sana nafanyaje ili nipate hata buku ya kula.
Mdomoni hata chochote unachukua, hata nyasi unaweka mdomoni.
Achana na nyasi, chakula wewe unazungumzia, unakula nyasi unaishi, umekuwa ngamia wewe.
Chakula. I see, inatakiwa tubuni wazo.
Hapo sasa ndo umeleta idea.
Kwa haya maisha mwishowe tutakuwa wajambazi.
Kweli kweli kweli.
Maisha magumu kweli kweli, yani magumu. Unafika nyumbani huna hata sabuni, hata kipande tu cha gwanja, hata stiliwaya tu inakosekana kweli. Utamwambia nini shemeji? Unafika nyumbani mikono hivi.
Umenigusa kabisa. Gwanji, umezungumzia gwanji, nimeumia mimi. Gwanji. Nakoswa mimi mwenyewe hilo tukio lishawahi kunikuta. Nimeshinda, yani sina kila kitu alafu muda huo vyombo vimechafuka. Sasa natoa wapi hela? Umenigusa sana.
Mimi nimebuni wazo.
Alafu wewe unakuwaga na akili wewe, mshenzi wewe.
Eh bana, mzee Kipara na mzee Rambaramba, mambo vipi?
Swali, habari asubuhi.
Wema. Habari hapa kijiweni.
Amefika mzee
Salama.
Mnajua jana Simba imetua kutoka huko walikokuwa.
Vyuma.
Nalielewa hilo lakini.
Lambalamba, nimekwambia Vyuma anaga akili huyu.
Vipi, mbona mmekuwa busy?
Yaani anakujaga na mambo ya Simba, Yanga, anakuja mara EF mara nini. Vyuma huyu hamna mtu.
Mzee Kipara, kwanza kwake wamekula.
Hamna mtu humu.
Kwa hiyo mimi sina hakiri kusema Simba imetua jana nchini.
Sasa wewe sisi tumekuta tuna mudi nyingine. Unatuingizia masuala ya Simba na Yanga.
Watu tunalia na njaa, tunahangaika.
Kwa nini nyinyi muanze kuleta mvurugo kwenye kichwa changu? Kwani siseme mimi kilichopo moyoni?
Mvuruko tena.
Laza hii.
Eh?
Fanya kitu kimoja sawa? Unajua Simba na Yanga labda watafute wacheza ndondo. Mimi hapa kwanza.
Bwana Mavyuma, mimi sawa, mbinu nilionao sasa hivi sawa.
Oa.
Wewe Mavyuma, unanifukuzia wateja.
Hapa nataka niwe
Heshima
Sasa wao
mwanabondia.
inatakiwa iwepo.
wanazungumzia maisha, wanasema ho, mambo hayaendi, mambo hayaendi.
Ndo ni kawaida, vijana lazima wazungumzie maisha.
Nendeni
Maisha ni
Hivyo
ninyi mkaone kwa
magumu,
wewe
nini hayo mambo hayaendi.
lazima wazingatie.
Mimi nimekwambia hivi lambalamba naenda.
Bwana Mavyuma, unaijua hii ngumi?
Utanifukuzia wateja. Kama huwezi kukaa humu toka.
Na ndo maana umetukuta hapa na mzee Kipara. Mimi nataka nihamie kwenye upande wa bondia.
Vyuma huyu yeye ana kidogo maisha yake anaenda mswano mswano, anatuletea habari zingine huyu Vyuma. Ndio maana nakwambia anawazaga Simba na Yanga.
Mzee Kipara, kuja nikutia ile ngumi inaitwa kabajike.
Huyu sana ana.
Kama ni hivyo, kaeni na ujinga wenu, endeleeni kuwaza maisha, mtaona kama mtayaweza.